Hello, habari. Leo nataka nikupe hints chache zinazohusiana na mambo ya YouTubegrowth, yaani kukua kwenye YouTube, au sio? Twende pamoja. Nataka nikuonyeshe application moja bora sana inayotumika kukuza YouTube channel za watu mbalimbali, na hii YouTube channel itakuwa kwa haraka kwa kutumia app hii. Ni app gani? Hebu twende tuone na jinsi gani ya kuseti application hiyo. Moja kwa moja utaenda hapo kwenye simu yako, alafu kisha utakliki app hii hapa. Click hapo Play Store. Kishaenda Play Store, kisha search app hii hapa. Kabla hatujaendelea, ngoja nifafanue kidogo. Application hii itakusaidia kupata watching hours kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Alafu kitu kingine itakusaidia kupata subscribers, jinsi ya kupata subscribers kwa haraka, vile vile jinsi ya kuupload video zako kwa urahisi zaidi. Alafu kitu kingine utajifunza mambo mengi sana kupitia app hii. Kwa hiyo nisikilize kwa makini na angalia video kwa makini. Utasearch app hii hapa. Nenda hapo kwa kusechia au kwa kutafuta, kisha andika hivi. Haya maneno yanaonekana ni haya, bila shaka yanaonekana na sehemu zitaonekana, sehemu za kutafuta kabisa, usipate shida. Kisha ukishafanya hapo, kisha search, tafuta. Ukisha kliki tu kwenye kutafuta, andika maneno kama jinsi inavyoonekana hapo, itakuja app hii hapa. Unaiona hii application? Ndugu yangu, hii application ni makini. Application hii utajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na YouTube. Yaani kwenye application hii sio kupata watching hours tu, utajifunza jinsi ya kuweka tags kwenye video zako, na maanisha kwenye YouTube channel yako, jinsi ya kuweka hashtag. Kumbuka itakufundisha jinsi ya kuweka hashtag sahihi. Huwezi ukaweka hashtag yoyote tu, kwa sababu ukiweka hashtag yoyote tu, kumbuka kule kwenye monetizations itakuja kukuletea shida. Yaani siku unataka kufanya monetization, kama umeweka hashtags mengine mengine ambayo yani wewe una upload video zinazohusiana na mambo ya YouTube, alafu unaweka hashtags za comedy au unaanza kutagi wanamuziki kwenye kitu chako hiko. Kumbuka ukifanya hivyo kule kwenye monetization itakuja kukuzingua. Lazima monetization itakuja kusumbuliwa na itakataliwa. Sasa kuepuka huku kukataliwa application za monetization, utajifunza jinsi ya kuweka hashtag kupitia app hii hapa. Alafu jinsi ya kuweka tags, kuna hashtag na tags, au sio? Jinsi ya kuupload video zako wakati sahihi. Kuna muda wa kuupload video zako, kama huku Tanzania labda unatakiwa una upload jioni, au sio? Ili kwa kuwa watu wengi wametoka makazini, au sio? Kuna yani ni utajifunza mambo mengi. Tumia application hii kwa makini na itakusaidia vizuri sana, itakusaidia sana katika mambo ya YouTubegrowth. Leo nilikuwa naelekeza njia rahisi kabisa ya kukuza YouTube channel yako na kupata watching hour kwa urahisi kabisa kupitia application hii hapa, au sio? Na kutakia siku njema.